Mi bado huwa nasumbuka sana ya huwa napata maswali mengi sana juu ya ule usemi ya kwamba mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Ni kweli kuna uhalisia ambao tunauona, na kulingana na msemo huo ambao mababu zetu zamani walikuwa wanatumia, basi kuna uhalisia kabisa na uhakika juu ya msemo huo kwamba ni kweli mtoto unavyomlea ndivyo anakuwa. Lakini kuna watoto wengine katika baadhi ya familia wanakuwa wamelelewa sawa na watoto wenzake, yani tukizungumzia hivyo, lakini unakuta design fulani hivi kama ajawa vile ambavyo amelelewa na mama kwa upande mwingine, hata kama ni baba basi unakuta amelelewa pamoja, wamelelewa kabisa wote, na unakuta hayuko vile ambavyo wenzake wako. Na pia ule msemo mwingine ambao unasema samaki mkunje angali mbichi, pia unanipaga matata. Mimi naona kama design fulani hivi mababu zetu wa zamani walikosea kulingana na huo msemo. Kwa sasa hivi ni kweli ya unatakiwa mkunje samaki akiwa mbichi, kwa sababu ukishamdumbukiza kwenye mafuta bana huwezi tena kumkunja ama akikauka. Lakini kuna staili fulani hivi mimi kama naona misemo kidogo ingefanyiwa marekebisho kulingana na zama zile, labda kulikuwa kuna uwezekano wa kuwa na uhalisia, lakini kwa sasa hivi na dunia pia inabadilika, ya watu waliomo ndani ya dunia hii ambao tunaishi sasa hivi wanabadilika kwa design moja hivi ama nyingine, kwa sababu tunaangalia. Tukimzungumzia mwanadada Esma, Esma pia ni moja kati ya wanafamilia ambao wanapatikana katika familia ya mwanakaka Diamond Platnumz. Pia kuna mama yake mzazi, tunamzungumzia Mama Dangote. Alafu pia tukimzungumzia Queen Darleen, pia ni mwanadada pia naye anapatikana, na yeye pia ni mmojawapo wa mawifi waliowahi kuwa wapenzi wa mwanakaka Diamond Platnumz na mwanadada ambaye sasa hivi ndiye mpenzi halali wa mwanakaka yule Diamond Platnumz, tunamzungumzia Tanasha Donna. Lakini kulingana sasa na jinsi ambavyo Queen Darleen yeye amekuwa akibehave, akiact, anavyokuwa anaishi na mawifi zake, na pia tukimtazama mwanadada Esma, wote hao wanatokea kwenye familia moja na wote ni watoto ambao ni ndugu zake wa damu na mwanakaka Diamond Platnumz. Lakini tunashindwa kuelewa kwa nini Esma ana tabia za kitofauti na mwanadada Queen Darleen, alafu pia vile vile Esma ana tabia za kitofauti pia na mama yake, kidogo wanaendana, yani hajapotea sana kwenye tabia ya mama yake. Ndio maana nakwambia sometimes ile misemo bana huwa mi kidogo naamini kwamba mtoto wa nyoka anaweza akawa nyoka kweli, lakini kuna wakati mimi huwa napata mashaka na misemo ile, inakuwa kama sound mzuka sana ukiangalia baadhi ya watoto au ukiangalia baadhi ya vitu ambavyo vimesemwa kupitia misemo ile, kwa sababu Queen Darleen amekuwa kitofauti sana kidogo, ana mienendo ambayo tunaweza tukasema ni ya kitofauti kutoka kwa mwanadada Esma hata pamoja na mama yake, alafu pia na mwanakaka Diamond Platnumz. Tunafahamu ya kwamba waliowahi kuwa wapenzi wa mwanakaka Diamond Platnumz huwa wanapondwa sana, si na mama mzazi wa Diamond Platnumz, Diamond Platnumz peke yake pamoja na mwanadada Esma. Lakini yeye kwa upande wa Queen Darleen anakuwa hawezi kufanya hivyo wala hajawahi kufanya hivyo, na hatujawahi kuona Queen Darleen akitupia maneno yoyote kwa wifi yake yoyote yule ambaye aliwahi kutokea kuwa na mwanakaka Diamond Platnumz. Yeye tu huwa anawasupport kwa namna moja ama nyingine na akizidi kufurahia, alafu pia huwa si mtu sana wa show off wala kuonyesha kile ambacho kinaendelea ama kuelezea hisia zake juu ya mawifi zake ama kaka zake. Hapana, yeye anaonekana kukubali kile chochote ambacho kinaendelea na anawakubali wote kwa sababu ni mawifi na kakake ndo kaona bana, na ameamua kufanya vile, ni maisha yake. Lakini Esma huaga kama design fulani anaingiliaga maisha sana ya kakake, lakini yeye Queen Darleen huwa anajiweka kando, ya unaambiwa mpishe huyo ndege aepite, alafu utamfuatilia nyuma, ndo design hiyo sasa. Sasa Queen Darleen aliweza kufunguka na kuzungumza mambo mengi sana juu ya yeye ambavyo anawachukulia mawifi zake kwa sasa hivi, juu ambavyo anamsupport ama anamchukulia Hamisa, Zari the Boss Lady na mawifi wengine ambao wamewahi kuwa wapenzi wa mwanakaka Diamond Platnumz, na kufunguka vitu vingi sana ambavyo nafurahi sana nikusogezea, kwa sababu ndo story ambayo imenifanya mimi nikae hapa nizungumze na wewe mtazamaji wa Bongo Touch, nikusogezea story hii hapa ambayo inamuhusu mwanadada Queen Darleen kwa jinsi ambavyo anatudhihirisha kabisa baadhi ya misemo ambayo ilikuwa inatumiwa na mababu zetu zamani inatakiwa irekebishwe, ifanyiwe marekebisho au iwekwe uangalizi wa kwamba ni kweli mtoto wa nyoka anaweza akawa nyoka, lakini si kwa wote. Alafu pia vile vile ule msemo kwamba samaki mkunje angali mbichi, kuna vitu vingine ambavyo Vinawezekana ukamkunja hata akikomaa, maana dunia pia inaweza ikamkunja ya kwa staili hiyo hapo. Sana kusogezea story hii inayomhusu mwanadada Queen Darleen kwa haya ambayo ameweza kufunguka katika mtandao ama ukurasa wa Instagram akizungumza haya hapa juu ya yeye ambavyo anawachukulia mawifi zake na jinsi ambavyo maisha yake yako. Kabla sijakusogezea hii story ambayo nimekueleza na ninavyokunukulia kutoka kwa Queen Darleen ambavyo ameweza kufunguka. Amefunguka mengi sana. Sasa kabla sijakusogezea niweze tu kukuambia, tunafahamu kabisa uhalisia kwamba Zari the Boss Lady amekuwa ni moja kati ya mpenzi ama mwanadada ambaye amewahi kuwa na mwanakaka Diamond Platnumz ambaye anapigwa sana vita na familia ya mwanakaka huyu Diamond Platnumz. Lakini imekuwa design fulani hivi kama mwanadada huyu hapa tunamzungumzia Queen Darleen, yeye akaamua kabisa kufunguka uhalisia ambao yeye anauona katika maisha na jinsi ambavyo anamchukulia mwanadada huyu Zari the Boss Lady. Sasa mwanadada Queen Darleen ameweza kusema ya kwamba bado anamkubali sana Zari the Boss Lady, akaweza kufunguka zaidi, naendelea kunukulia kwamba hadi sasa na hawezi kumjengea chuki kabisa, kisa tu wameachana na kaka yake. Anamzungumzia kaka yake, tunamfahamu vizuri mwanakaka Diamond Platnumz. Hana kawaida ya kuingilia mahusiano kabisa ya kaka yake, tunamzungumzia Diamond Platnumz pamoja na baadhi ya wanawake ambao amewahi kuwa nao yeye Diamond Platnumz, na yeye kabisa hana yani ile tabia ya kuingilia mahusiano yoyote yale. Queen Darleen akazidi kufunguka na kusema kipindi cha nyuma alikuwa karibu sana na mwanadada Wemasepetu kwa sababu alikuwa ndiye mpenzi wa mwanakaka ama kaka yake Diamond Platnumz. Na akasema vile vile kwa mwanadada kama VJ Penny, akaweza kabisa kusema ya kwamba pia naye alikuwa karibu naye kwa sababu kwa kipindi kile naye pia alikuwa ni mpenzi wa kaka yake, tunamzungumzia mwanakaka Diamond Platnumz. Alafu pia mpaka sasa hivi bado ana uhusiano mzuri tu na mwanadada huyu Penny, na hayo yote ya kwamba Diamond sio mpenzi wake tena, kuachana naye, yeye mpaka sasa hivi bado ana ukaribu naye vizuri. Na pia katika kufunguka kwa mwanadada Hamisa Mobetto, vile vile amesema ya kwamba hawana ukaribu wowote na Hamisa Mobetto, lakini kwa sababu tayari ameshawaletea mtoto, anamzungumzia Prince Dylan, kwa hiyo hana tatizo naye tena na ni kuheshimiana tu. Alafu akikutana na mwanadada Hamisa Mobetto, yeye anampa tano tu, wanasalimiana vizuri sana kwa sababu tayari ameshakuwa na kaka yake na wameweza kuachana, na pia amemletea mtoto ambaye anajulikana kama Dylan. Kwa hiyo haoni sababu ya yeye kuchukiana na hata mmoja ambao waliwahi kuwa wapenzi wa kaka yake, tunamzungumzia mwanakaka Diamond Platnumz. Hiyo ndio story ambayo kwa sasa hivi nimekusogezea, ambayo ina make headline sana katika mitandao ya kijamii, ikionyesha utofauti mkubwa sana uliopo kati ya Esma, Queen Darleen pamoja na mama yake Diamond Platnumz. Tunamzungumzia Mama Dangote, ya kwamba kuna uwezekano kabisa katika familia mkawa kitu kimoja, ya mkawa mnakubaliana kila kitu, lakini wakatokea tu wale watu ambao wanajua utu, alafu pia wanajali heshima na wanatambua nini maana ya kuna leo na kesho, yani wanatambua kwamba kuna kesho, ya uwezi tu ukakaa sehemu moja. Leo Esma kwa jinsi ambavyo huwa yupo na anavyoambiwaga ya kwamba yeye ni kupe bana, alafu pia yeye ni panya, anang'ata na kupuliza, ya kwamba kila mahali yupo akimtupia maneno mengi sana kwamba kila ambaye kaka yake anamleta ndani basi yeye anamkubali, alafu anamchukia yule ambaye ameondoka. Ya inakuwa isaundi mzuka, unachukua wakubali wote kwa sababu wote wameshakuwa na kaka yako. Kwa hiyo unaweza tu ukawa uko poa nao, si lazima uwaeke karibu sana. Ndio unatakiwa umweke karibu yule ambaye ndio saa hiyo sasa yuko pale ndani mko wote, lakini kwa namna moja ama nyingine unatakiwa umsupport hata wale wengine ambao hawapo kwa pale, lakini waliwahi kuwa, sio kuonyesha chuki hadharani. Kwa anavyofanya mwanadada Queen Darleen, si kwamba anatembea nao kila mahali wala kuwasupport wala kuwaweka mitandaoni, hapana. Ila yeye amekiri kabisa na kufunguka kwamba hana tatizo nao, ya wakikutana wanasalimiana na hajaona tatizo lolote kwa mwanadada Zari the Boss Lady. Akasema kabisa mpaka sasa hivi wao wako vizuri, wala hachukiani eti kisa tu wameachana na kaka yake, hapana. Na hawezi kabisa kumjengea chuki kisa tu hawapo tena na Diamond Platnumz. Vile vile akafunguka kwa mwanadada Penny akasema mpaka sasa hivi ni rafiki yake wa karibu sana, kwa sababu hata urafiki wao haukuanza wakati yupo na kaka yake Diamond Platnumz. Hapana, urafiki wao ulianza kabla hata ya kujuana na Diamond Platnumz, yani kuwa wapenzi na kuachana kwao hauwezi kumfanya yeye aache kuwa rafiki yake, hapana. Vile vile akafunguka kwa Mobeto akasema kabisa yeye Mobeto hakuwahi kuwa na ukaribu naye wowote ule, lakini bado tu hata wakikutana atamsalimia kwa sababu tayari ameshakuwa ni mwanamke ambaye amezaa na kaka yake, kwa hiyo atamheshimu na watasalimiana vizuri sana. Akakiri vile vile pia kwa mwanadada Wemasepetu, alikuwa karibu naye, alikuwa anampenda kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye kwa kipindi kile alikuwa anamfurahisha kaka yake na kumsaidia kaka yake kupita hatua moja kwenda hatua nyingine, na hivyo ndivyo inavyotakiwa. Ndio maana nikakwambia mimi huwa napata tabu sana na nakuwa najiuliza maswali mengi ambayo hayana majibu, ikija tu upande wa ile misemo ya mababu zetu wa zamani, na ukiangalia uhalisia kwamba kumbe katika 10 mmoja anaweza akawa yupo poa na asiwe sawa na wale wengine 9 waliobaki. Alafu vile vile ninapata pia mashaka na ule msemo mkuu sana unaosema ya kwamba samaki mmoja akioza basi wote wameoza. Basi nimeamini kabisa ya kwamba samaki wanaweza kuwa wameoza 99 katika 100, lakini ukapata angalau mmoja ambaye hajaoza kama wale 99. Hii ni Bongo Touch, alafu pia mimi ni Ania na ninaendelea kukusogezea mastori kama haya hapa ambayo ni matamu, na tukiendelea kuhakikisha kabisa ya kwamba wewe unapata update zote zinazoendelea katika mitandao ya kijamii na ukienjoy kuhabarika na Bongo Touch. Kwa niaba ya timu nzima ya Bongo Touch, nitoe shout out sana kwako wewe ambaye unazidi kuifuatilia Bongo Touch, ukichagua Bongo Touch kuwa your channel one, nikimaanisha kwamba katika YouTube unakuwa unaitembelea na unatenga muda wako vile vile kuifuatilia. Cha muhimu sana, turn on notification, alafu pia ubofye neno lililoandikwa subscribe katika channel ya Bongo Touch. Bye bye.